Hapa Bongo kuna pisi ambazo zinajua kuimba, yani zinajua afu mpaka zinajua tena, lakini wasichana hawa bana wamekuwa hawapewi kipaumbele kabisa katika swala zima la kuonesha kipaji chao, na kipaji pia kikaonekana na kuwafikisha mbali ama kuwaletea matunda kwa namna moja ama nyingine, na badala yake wamekuwa tu wakijua kuimba alafu wakaishia huko kwenye ma Instagram na sehemu nyinginezo, na hata kama watatoa basi hit song watasikiliza wao pamoja na ndugu zao tu. Moja kati ya watu hao ni huyu hapa ambaye ameshikilia namba 5, anaitwa Abby Chams ambaye ni mbonge moja la mwanamuziki, na kwa wakati huu hapa amesainiwa na kampuni ya Sony ambapo anafanya kazi chini ya Sony kwa sasa hivi. Kampuni hii iko South Africa na mambo mengi kweli kweli yamekuwa yakiendelea.
Wanapost sijui mtu amepata sijui iPhone nini mpya imetoka, na sisi tunataka ile, tunataka kufollow ma trend.
Huyu Abigail ni moja kati ya wasanii wasichana wadogo ambao wanajiamini, yani kukaa mbele ya umati wa watu wenye akili zao, watu wakubwa, alafu ukazungumza vitu kama hivi ambavyo anazungumza hapo, I say sio kitu rahisi. Lakini Abby Chams amekuwa ni moja kati ya watoto wenye kujiamini kweli kweli. Huyu of course bado ni mdogo kwa sababu ameanza mziki akiwa kadogo dogo, tunakaona sasa hivi kamekuwa ka teenager yako hapo, tunakaona kanaendelea kupeperuka tu. Sasa amesainiwa na hiyo kampuni ya Sony, lakini bado muziki wa Abby Chams umekuwa sio mkubwa. Na tunajua kwamba katika swala zima la mziki sio sauti wala sio kujua kuimba peke yake ndio kutakufanya uwe mwanamuziki mkubwa, kwa sababu ukiangalia Abby Chams ukimwangalia na Zuchu ni design kama wako level moja hivi, lakini kwa nini Zuchu ni mkubwa zaidi? Na kuna watu kwenye comment wanaweza wakaniambia kwamba usimfananishe Zuchu na vitu vya ajabu. No way. Ni kwamba Zuchu amekuwa mkubwa kwa sababu ya kampuni ambayo amesainiwa, imekuwa ikitoa promotions kubwa, inatumia pesa kumbrandi msanii wake ikiwa naamini kwamba ni lazima watarejesha. Na mimi nawapa pongezi Wasafi kwa sababu wao wamekuwa hawaogopi kuinvest kwa mtu ambaye wao wanaamini kwamba huenda akakubalika na Watanzania na pesa yao walioinvest huenda ikarudi. Lakini kuna baadhi ya wasanii ambao wamejaribu kuinvest na pesa zimekwenda, hakuna kilichorudi. Mmoja wapo akiwepo ni Lava Lava, Queen Darleen. Tunaona vitu ambavyo wanavifanya design kama haviuzi hivi, lakini wamekuwa hawaachi kuamini wasanii na kujaribu kuinvest kwao, na wengine wamekuwa wakibahatika kurudisha hela nyingi sana, akiwemo Zuchu, Mbosso, Rayvanny, Harmonize na watu wengine. Sasa Abby Chams yeye bana anajua kuimba vizuri sana, ni mwanamuziki mzuri sana, amekutana na watu wakubwa sana, lakini kibaya ni kwamba Abby Chams yani sijui tuseme hana nyota, yani hatoboi, muziki wake watu hawauelewi. Unajua Bongo ukiwaimbia nyimbo za kizunguzungu hapa bana utajisikiza mwenyewe, lakini katika swala zima la music yuko vizuri, anajitahidi kupendeza, anajitahidi kujibrand, anajiweka kama mwanamuziki, yuko vizuri, lakini sasa kutoboa ndio imekuwa muziki kweli kweli. Hatujui shida iko wapi kwa Abby Chams. Maybe jaribu kuimba nyimbo ambazo zina soko kwa hapa kwetu, akubalike kwetu kwanza, then huenda akakubalika na hizo sehemu nyingine. Alafu ni mtaalamu sana wa kupiga ili zeze. Look at this.
Nobody come between. Yes.
Yaani ni moja kati ya watoto ambao wamezaliwa tu na damu ya music. Anapenda sana kujifunza kupiga vifaa vya muziki. Sasa hivi anajua kupiga hii kitu, anajua kupiga keyboard, anajua kupiga vitu vingi vingi tu na anajua kuimba pia. So Abby Chams ameshikilia nafasi ya 5 katika ile top 5 yangu ya wadada wazuri ambao wanajua kuimba lakini bado wako kwenye giza nene, yani haijulikani, haifahamiki lini watatoboa wakaeleweka. Lakini nambari 4 imeshikiliwa na huyu hapa mwanadada kutokea pale Konde Gang ambaye naye pia ana sauti nzuri, ana toni nzuri, anafanya vizuri, ana muonekano mzuri, lakini bado Watanzania wamekataa kabisa kumuelewa huyu mwanadada Anjella. Ngoma zake zimekuwa zikiwa zinatolewa mpya kali, lakini zimekuwa hazihiti, na kama itahiti basi haichukui mwezi mmoja, tayari ngoma inakuwa ishawekwa kapuni, hakuna tena ambaye anaendelea kuisikiliza. So Anjella ni moja kati ya wasanii waliosainiwa pale Konde Gang na wanaendelea kufanya vizuri mpaka leo hii, lakini sasa upepo wake umekuwa hauendi. Kuna kitu kinaitwa nyota. Sometimes inawezekana wewe ukafikiri labda Zuchu anajua sana kuimba lakini ni no. Zuchu pengine ana nyota na kama sio yake basi labda ameenda kuisafisha, we never know. Lakini kwa upande wa wenzetu hawa wanashindwa kuelewa kwamba mziki uko na vitu vingi sana, ikiwemo kuhakikisha wewe mwenyewe kwanza watu wanakukubali na watakukubali. Kwa nini wakukubali? Make sure unatafuta reason ambayo watu watakukubali nayo katika hiyo kitu ambayo umeanza kuifanya. Make sure unatafuta reason ambayo itafanya watu wakusupport. Yani wao unataka support kutoka kwetu, why tukusupport?
Picha picha yangu na kuona wewe my boo, yeah. You do me like I do. Tuwape maswali yasiyo na jibu, tuwapunguze gubu, yeah.
Mpaka hapo nafikiri umenielewa ninachokizungumza. Anjella ana sauti nzuri sana hata akiimba live. Lakini sasa sauti nzuri ama kujua kuimba sio kitu ambacho kinaweza kukufanya uwe mwanamuziki mkubwa. So Anjella pamoja na wasanii wengine ambao wanaimba vizuri lakini bado hawajatoboa kufika zile level fulani, wanatakiwa wakae chini na kujitathmini pia waweze kujua kitu gani wafanye ili waweze kutoboa zaidi. Achilia mbali kufika kimataifa, kitaifa tu wenyewe bado kuna watu ambao hawawajui vizuri.
Tajibu kama kweli kwako nishakolea. Nobody like you my side. Nikikosa ni adhibu.
Okay, so mimi kila siku huwaga nazungumza kitu kimoja kwamba mziki unahitaji vitu vingi sana. Yaani mziki ni kama umepanda mmea wako pale. Huwezi tu kumwagilia maji basi ukastawi vizuri. Lazima utie mbolea, lazima ufuatilie, lazima uhakikishe hayo maji unaomwagilia hayajazidi ili uweze mmea kukua vizuri. Kwa hiyo hata mziki pia unahitaji uwe na muonekano, ujibrandi, utumie pesa kufanya promotion, uhakikishe mwenyewe una nyota nzuri. Kama nyota yako ni chafu, hata uimbe vipi huwezi kutoboa ngo. Sasa unafanyaje basi ili uwe na nyota nzuri? Kama wewe muamini Mungu, make sure unaenda kanisani, unaenda msikitini, unaomba sana Mungu watu wasije wakaichezea nyota yako, na kama ni imefifia tu yenyewe unaomba Mungu aweze kuisafisha nyota yako upate kibali kwa watu. Yani unajua unaweza kuwa unaimba vizuri lakini mtu akikuangalia tu anaona ili dudu gani tena. Kwa hiyo sasa hii inakuwa design kama inakata hivi na kuwarudisha nyuma wasanii wetu. Lakini kama utaelewa namna gani ambayo ufanye ili raia waweze kukupokea na kukupenda, basi itakurahisishia zaidi wewe kwenda mjini. Lakini kitu kingine, lazima ukubali kupasuka. Lazima ukubali kuinvest ili uweze kupata mashabiki, watu waweze kukuelewa. Lazima pia utumie zile strategies za kufanya biashara ya mziki. Mziki ni biashara kama biashara nyingine. Mziki is not all about kipaji, sijui kujua kuimba, kupasuka koo. Hell no, lazima ujue ufanye vipi ili uweze kutoboa zaidi kitaifa, then utafute soko la kimataifa kama ambavyo imekuwa kwa mwanadada Zuchu. So huyu ni Anjella ambaye amekamata nafasi ya 4 katika hii top 5 ya pisikali fulani hivi ambazo zinajua sana kuimba, lakini kwenye swala la kutoboa wako nyuma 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 kweli kweli. Huyu hapa bana, wanakwambia mwambo huyu hapa. Okay, sasa turudi tuangalie nafasi ya tatu imekamatwa na nani katika hii top 5 yangu ya wasanii ambao wanajua kuimba sana lakini swala la kutoboa bado mno.
Hatuwezi kuachana, tuwakomeshe wanaojua gubu. Tushaanza fanana.
Kuna watu wengi sana huenda ikawa hii ni mara yao ya kwanza kuweza kuiona hii sura hapa katika ukurasa huu wa YouTube. Yani pengine hata hawamjui huyu mwanadada anatokea wapi, anafanya nini, ni nani, unajua eh? Lakini huyu ni bonge moja la msanii wa Bongo Flava ambaye yuko kwenye game siku nyingi sana. So imagine mtu anajua kuimba kama hivi lakini hajawahi kutoboa na kujulikana ile kivile, yani unajua eh. Afu kuna kina Zuchu ambao wamekuja juzi tu sasa hivi tayari wanajulikana kinoma noma. Ameolewa na mchumbake huyu hapa ambaye kuna kipindi aliibiwaga na Amber Lulu na habari ikawa ina trend kidogo, ikawa anataka kumtambulisha mwanadada. Ana mtoto wake mmoja mzuri na amefanya ngoma nyingi sana kali, lakini unaambiwa mpaka leo mwanadada bado ana hustle, yani anasota, yupo kama underground vile, wakati tayari amesharekodi ngoma kibao, tayari ameshaachia ngoma kibao, tayari ameshafanya videos kali kibao.
Lakini kwa nini unaambiwa huyu mwanadada hakui kimziki? Kwa nini hatrend? Kwa nini hatoboi? Ndo tunarudi pale pale katika swala zima la kufanya promotion, la kujitengeneza, kuhakikisha unatafuta njia za kutoka. Na sometimes pesa guys, pesa inaweza ikawa moja kati ya sababu ambayo inawachelewesha watu wengi sana. Kwa sababu ili uweze kufanya promotion lazima uwe na pesa, na promotion ziko za aina nyingi. Kuna promotion za mitandao, promotion za media hizi za radio na TV, promotion za kiki, na zote hizo zinahitaji pesa. Sasa kama ukiwa una hela hohe hahe mwenzangu na mimi, basi ujue tu utasugua gaga, utakaa benchi mpaka utakaa tena, watu watakuwa hawakujui, hawakufuatilii kwa sababu hawakujui kweli. Unaweza kuwa mrembo kweli kweli na unaimba vizuri kweli kweli, lakini watu bado hawakufuatilii, hawakujui, hawasikizi nyimbo zako, na ni kutokana tu hauna promotion. Unajua nyimbo ikiwa inapigwa mara kwa mara katika masikio ya watu, inasikika mara kwa mara, inakuwa ni rahisi sana kuweza kutoboa na watu kupenda nyimbo zako. Lakini kama nyimbo inakuwa imekaushiwa tu, inapigwa siku mbili tatu, umelipia radio ikapigwa siku mbili tatu then ikazimwa, basi ujue kuna uwezekano mkubwa sana wewe mwenyewe kupotea. So Haitham amekuwa hakati tamaa ya kufanya mziki, japokuwa amekuwa hatoboi, ni kwa sababu yeye mwenyewe tu ana ile damu ya kupenda mziki na nini, lakini maisha ya hivi ni magumu sana, kwa sababu sometimes unaweza kuja kupata kajira fulani hivi ukaanza kushindwa kupanda daladala kwa sababu unajiona tayari ushakuwa star, halafu mziki ukawa haukulipi. Hiyo ni kitu kibaya sana. So nambari tatu, ni namba tatu tupo. Yeah, imeshikwa na mwanadada Haitham Kim kutokea katika anga za Bongo Flava. Yeah, huyu alikuwa ni namba tatu, na namba mbili tuna mwanadada Amber Lulu. Huyu I say, nafikiri yani nyinyi wenyewe mashahidi kwanza. Huyu bana anaimba, yani anaimba afu mpaka anaimba tena. Tukianza na ngoma yake iliyomtambulisha Jini Kisirani, nafikiri utakuwa umeweza kuona the way ambavyo Amber Lulu amekuwa akiwa na mashairi mazuri, ana toni nzuri, sio kama Gigi. Gigi ni rafiki yake ambaye amemtangulia pia kutoka. Gigi ndio msanii ambaye alimshika mkono Amber Lulu na kumtambulisha katika hii industry entertainment, lakini at the end of the day Gigi kuimba kwake bado ni swala zito kidogo. Sauti yake waga inakataa, huenda Gigi ameandikiwa kitu kingine lakini anang'ang'ana kwenye mziki na ndio kitu ambacho kinamchelewesha. Lakini sasa Amber Lulu ni moja kati ya watu ambao wanaimba vizuri sana. Yani Amber Lulu kiukweli ukimsikiliza unaona kabisa hapa kuna mwimbaji hapo, japokuwa yeye mwenyewe akili zake fyatu, lakini kwenye swala zima la music yuko vizuri sana tu.
Amba mmoja tu, only one ndani ya Tabora leo kinawaka. Kinawaka amba. Nini? Kinawaka alafu.
Yeah man, sasa Amba bana anachotakiwa kukifanya sasa hivi ni kutafuta tu strong management ili iweze kumsupport kwa ajili ya kuweza kufanya mziki wake. Oh. Okay, so Amba ameshikilia nafasi ya pili, wakati nafasi ya kwanza imekuja kukamatwa na huyu hapa. Yani sasa huyu ndo mwamba mwenyewe. Kwanza kabisa inasemekana udada ni jeuri sana, na sio jeuri wa tabia mbaya. Unajua kuna ule ujeuri ambao sio kwa sababu una tabia mbaya umekuwa jeuri, no, ila upendi kuonewa. So Ruby bana ni moja kati ya watu ambao hawapendi kunyanyaswa, hawapendi kuonewa, hawapendi kuonekana ni watu fulani wanyonge. Sasa kuna watu wanatake advantage ya kuona mtu wenyewe bado haja trend, alafu mwembamba labda aweza kumuonea, lakini Ruby amekuwa akiwapiga tanchi za maana sana na kumfanya atengeneze jina lake. Unajua kuna wasanii wanaburuzwa tu, lakini Ruby amekataa hiyo, na ndio maana bado yuko benchi mpaka leo hii na kipaji chake chote. Ruby ana kipaji sana, hakuna atakayeweza kubishana na hilo, kwa sababu kibongobongo kati ya watu ambao wanaweza kuperform live vizuri bila kukwamakwama wala kusema mic mic, basi Ruby ni moja kati ya watu ambao wanaweza kufanya hivyo kwa uzuri na urahisi zaidi. Ruby aliwahi kuimba kwaya wakati akiwa bado hajaingia pale THT, na baadaye akatoroka kanisani na kwenda kujiunga na THT na kuanza kufanya muziki huu hapa wa kidunia, ambapo mpaka sasa hivi anaendelea kufanya muziki, lakini mambo yamekuwa hayajaenda kama vile alivyotegemea.
Kanipa yote ni dabue, dambu dambu nirumbue.
Okay, so mpaka hapo mimi nafikiri sina la ziada na natumaini kabisa utakuwa umekubaliana na hii top 5 yangu ya wasanii watano ambao wanafanya vizuri sana katika game ya music, lakini swala la kutoboa kwao limekuwa ni gumu sana. Yaani swala la kutoboa kwa upande wao limekuwa ni gumu kwa sababu mbalimbali ambazo zimewasababisha wao kutoboa katika industry hii hapa ya music. So make sure tunaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili tuweze kwenda pamoja. Tukutane tena next time. Bye bye.